Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, ninakusihi tu uwe mlinzi wa ndugu yako. Unapoona mwenzako humwoni, mpigie simu, mtembelee, zungumza naye, kwa sababu safari hii ya kwenda kwa Baba inahitaji kutiana moyo. Lakini njiani kuna sauti nyingi. Wangapi wamewahi kusoma kitabu kinaitwa Msafiri? Kile kitabu kina stori nzuri sana inayoeleza falsafa ya wokovu kwa namna nzuri mno. Ipo tafsiri ya Kiingereza na ipo ya Kiswahili. Ni kitabu kizuri sana, ukikipata we muulize tu yeyote, mtu anaweza akawa nacho akakupa. Lakini ukienda kwenye vitabu wanapouza unaweza ukanunua kitabu kinaitwa Msafiri. Kile kitabu ni kizuri sana kwa ajili ya kujifunza. Siku ya leo ujumbe wetu ni kushinda vita vya rohoni kwa kusifu na kwa maombi. Kushinda vita vya rohoni kwa kusifu na kwa maombi. Tunajua na tunaamini kuna vita vya rohoni. Watu wakituambia mambo ya neema ni kweli, lakini vita vya rohoni vipo. Watu wakituambia habari ya imani ni kweli, lakini vita vya rohoni vipo. Kwa hiyo kukaa kana kwamba vita havipo ni kudanganyika. Lakini pia kumpa shetani nguvu kwa kumzungumzia sana napo pia ni kudanganyika. Maana kuna watu kila wakikusanyika ni shuhuda za jinsi mtu alivyokuwa mchawi, jinsi walivyokuwa wanaloga makanisa, jinsi walivyokuwa wanaua watu. Ndizo shuhuda wanazojaziwa watu. Ma agent wanapokuwa makanisani, ndio maneno ya kuambia kila mara. Pamoja na kaukweli ambako kapo kadogo sana kwenye hayo yote, tusimpe sana nafasi shetani. Tutambue vita vya rohoni vipo, lakini sisi tuko upande wa kushinda. Na leo nataka tujifunze kipengele cha kuomba na kusifu, kwamba vitu hivi viwili hutuweka kwenye kushinda siku zote. Andiko letu kuu litakuwa Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari ule wa 8. Kwa kuwa andiko hili lina utajiri mwingi, nimechagua kwenda kwa namna ya exposition badala ya kukuletea somo kwa namna wataalamu wanaita topical approach. Topical approach maana yake ningekuletea mistari mingi inayotaka kukuelezea jambo hilo, lakini leo mimi nakuletea exposition, yani ufafanuzi wa andiko hilo hilo. Nitatumia na maandiko mengine ili ujifunze mambo mengi yatakayokufanya uelewe sasa hoja yenyewe ya kushinda vita vya rohoni kwa njia ya kusifu na kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari? Punga mkono wako. Nasikia kuna watu ibada ya pili huwa wao kazi yao sio kusikiliza neno, kazi yao ni kudoze. Ukiona tu mtu wa namna hiyo unamfinya, utakuwa hujatenda dhambi. Ni kwa amri yangu mimi, dhambi yako inahamia kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. We mfinye tu, kwa sababu utakuwa unamwokoa. Ukiona kufinya ni kama anaona na anakunwa, basi mpige kipepsi. Unampiga kipepsi. Wengine hata kipepsi hawajui, Wangapi hawajui kipepsi ni nini? Wote mnajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka sura ya 17 ninaanza na mstari wa 8. Nimekuona mtumishi wa Mungu Mheshimiwa Msambata vangu. Simama tu uambie wapendwa, hallelujah, I love you. Yaani huyu ni mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 17. Tunaanza na mstari wa 8. Biblia inasema, wakati huo Waamaleki wakatokea. Ukisoma tu hapo unaelewa kitu. Wakati huo Waamaleki wakatokea. Ni kama vile mazingira na matukio yamesababishwa. Hebu sema mhm. Wakati huo Waamaleki wakatokea, ulikuwa ni wakati gani? Ni wakati wana wa Israeli wananung'unika. Ni wakati wana wa Israeli wanalalamika. Ni wakati wana wa Israeli wanamsengenya Musa. Ni wakati wana wa Israeli wanamlalamikia Musa. Ni wakati wana wa Israeli wanataka kumpiga kwa mawe Musa. Hapo hapo wakatokea Waamaleki. Sijui kama mnaelewa. Yaani Waamaleki wametokea kwa sababu ya kilichosemwa kwenye mstari wa pili. Hebu wote tusome. Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa, wakasema, tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Bwana? Hawa wana wa Israeli unajua wanashangaza sana. Wana wa Israeli wanashangaza sana. Sijui kama na wewe upo kwenye mtumbwi wao ule ule. Sema walikuwa wanashangaza sana. Sema kwa sauti nikusikie. Unajua walikuwa wanashangaza vipi? Wao ilikuwa kama vile kwenda Kanaani wamelazimishwa. Ni kama vile watu wengine kuokoka ni kama wamelazimishwa. Kila linalowatokea wanalalamikia kuokoka. Ni kama wamelazimishwa. Nani alikwambia wokovu hauna gharama? Nani alikwambia wokovu ni kama kubebwa kwa mbeleko na mama anayekupenda? Nani alikwambia wokovu ni sawasawa na kupanda mlima? Kuna kuhema, kuna kuchoka. Unapanda mlima wenye mawe mawe ambayo wakati mwingine yanaporomoka, unapaswa uyakwepe, la sivyo unaweza ukavunjika mguu. Huo ndio wokovu. Mwambie jirani yako, unasikia? Wokovu sio sawasawa na kuogelea maji yanakoenda maji ya mto. Hiyo ni rahisi. Kuogelea maji yanakotoka inahitaji nguvu. Hivyo ndivyo ulivyo wokovu. Kutembea kwa mguu kwenda upepo nakotoka, waliowahi kuona upepo wenye nguvu wanaelewa namaanisha nini. Sio mchezo. Hivyo ndivyo ulivyo wokovu, na hivyo ndivyo ilivyo kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sio kitu chepesi, ni kitu kigumu. Sio kigumu kiroho, Ni kigumu katika mambo yetu ya mwilini, kwa sababu mambo ya wokovu yatahitaji utoke nyumbani uende kanisani, ingawaje wamekuja wageni unaowaheshimu. Hiyo sio jambo dogo, hasa hasa waje wasiopenda kwenda kanisani, wanaotaka uwapeleke kunywa. Wewe unataka mwende kanisani. Haiwi jepesi. Wokovu na kuhitaji uende mkeshani wakati siku nzima ulikuwa umechoka na kazi. Wokovu na kuhitaji uko nyumbani na mwili unakuambia ukalale, lakini unakumbuka mambo uliyoyaona ofisini, mambo uliyoyaona nyumbani, au mambo uliyoyaona kanisani yanahitaji uombe angalau saa moja. Unaacha kulala, unaomba. Sio mambo mepesi. Wokovu na kuhitaji utoe pesa zako wakati una mahitaji. Badala ya kuzitumia kwa mahitaji yako, uzitumie kwa shughuli za ufalme. Huo ndio wokovu. Sio mambo ya lelemama, sio mambo mepesi. Wokovu una gharama. Sema wokovu na gharama. Kama wewe una namna nyingine ya wokovu au unaahidiwa na watu aina nyingine ya wokovu, basi wanakudanganya. Kwa maana bila msalaba hakuna Ukristo. Bila kujikana na kujitoa hakuna Yesu ndani ya maisha yetu. Tusidanganyane. Punga mkono kama unanielewa mpendwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wana wa Israeli hawakuwa wanajua, hawakumjua Mungu wala hawakumjua Musa, kwa sababu kila walipokuwa na shida hawakujua kumlilia Mungu. Mara zote walimlilia Musa. Na hilo la kumlilia Musa sio baya, lakini wakati wanamlilia Musa walikuwa wanalalamika. Kuna tofauti ya kulalamika kwangu kama chanzo cha mahitaji yako na kuniambia unahitaji nini. Iko tofauti. Ndio maana Musa alikuwa anachoka, maana hakuwa anaambiwa matatizo ya watu, ila alikuwa ananung'unikiwa, analaumiwa, anakosolewa, anaambiwa bure. Hata ungekuwa wewe ungekosa tu, kwa sababu ya mambo wanayosema. Watu zaidi ya milioni 3 wanakusemesha maneno ambayo sio mazuri. Mwanadamu anachoka kwa maneno ya mtu mmoja tu. Anaweza akawa mke wako au mume wako. Unachoka unapoambiwa maneno ya kukosolewa kila saa, maneno ya kuvunjwa moyo kila saa, maneno ya kuonyeshwa kwamba ulikosea kufanya uamuzi fulani kila saa. Moyo wa mwanadamu unachoka. Usidhani ni jambo jepesi. Kwa ninyi wanawake mlio na waume, kwa ninyi wanaume mlio na wanawake, usipende sana kuongelea kosa la mwenzako, hata kama limeleta hasara. Kuongelea kosa la mwenzako litaleta hasara zaidi ya hasara mlionayo, kwa sababu utamkosa. Ama utamkosa kwa sababu atakuacha, au utamkosa kwa sababu atakufa mapema. Punga mkono wako. Ni rahisi kuzungumzia makosa na mapungufu ya mwenzako ukasahau ya kwamba ni mwanadamu, kwamba anashindwa. Unakuwa ni mzigo unaomlemea, unaweza kumuua. Wanawake, acheni lawama kwa waume zenu.
Acheni manunguniko, washirikisheni tu mnachoona kwamba kinafaa, halafu tulia. Yeye ana akili zake, anajua atalitekelezaje. Sio lazima alitekeleze kwa namna unayotaka wewe. Wanaume pia waambizeni wake zenu mambo kwa namna wanayoielewa. Baada ya hapo, acha matokeo mikononi mwa Mungu. Usiwe kama mwalimu wa shule ya msingi na fimbo umetembea nayo, unangoja matokeo haraka haraka. Akichelewa tu fimbo, nakwambia mapema utaikosa mbingu. Lakini pia maisha utayafanya machungu bure. Utafika mbinguni umechoka, wakati ungeenda kwa raha. Punga mkono wako, sema amina. Wengine wameanza kuniangalia kwamba huyu mzee leo ametuamria, anatujia vibaya leo. Usiogope, neno la Mungu ni tamu. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wana wa Israeli walikuwa hawamjui Mungu wala walikuwa hawamjui Musa mwenyewe. Unajua, tunadhani tunawajua watumishi wa Mungu. Kwa mfano, huyu aliyesimama mbele yako, wachache sana wanamjua. Inawezekana hunijui, ila kama Emanueli, baba yake Ruti, baba yake Esther, baba yake Glory, mlezi wa fulani na fulani na fulani, mchungaji wetu, inawezekana nijua. Lakini kwamba mimi ni nani katika ulimwengu wa roho, nimepewa nini kwa ajili yako, ni wachache wanaojua. Kwa sababu ungekuwa unajua, usingelichukulia mzaha, usingeliona kama ni mtu wa kawaida, kwa sababu amebeba majibu ya maisha yako. Ndiyo, dada mmoja alizungumza neno nilifurahia sana. Alikuwa anatoa ushuhuda hapa, akasema maneno mimi ya mzee huyu hata anapoongea utani, kwa sababu alishanifahamu mimi mara zote, mara chache nakunja uso na kusema asema Bwana. Naongea kirahisi kwa utani. Lakini yeye alisema hata akiongea maneno ya utani, mimi nayachukulia ni Mungu anasema na mimi. Na kweli kitu alichokuwa na ngoja ofisini kwake kwa muda mrefu, wiki hiyo Mungu alitenda. Nilimwambia kwa utani huku nikiwa nacheka, lakini kwa sababu hakuchukulia ni maneno yanayemjua, anapenda utani, ananitania, alichukulia ni maneno ya Mungu kupitia kwa chombo cha namna hii. Mungu alitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi hatujajua uzito ambao Mungu ameuweka kwa watumishi wake. Ukiwa unamwangalia mtu na kumwona kwa nje, hutaona huduma alionayo kwa ndani. Kwa hiyo mara nyingi hata kukwazika, utakwazika kwa sababu unamwangalia kwa nje, anavyoongea, anavyotembea, anavyovaa, anavyosema, utakwazika. Lakini maadamu Mungu hakuleta hapa na ukakuta mchungaji ndiye huyu na hao wanamsaidia, wewe hupaswi kuangalia mambo yao kama wao kwa nje. Angalia kile walichopewa na Mungu kwa ajili yako. Kulikuwa na mtego. Miriam aliyekuwa amembeba Musa akiwa kachanga ndiye aliyembeba akampeleka kwenye ule mto wa Nile. Baadaye akaokotwa na mtoto wa ufalme wa Farao. Alipokuja nabii huyu mtumishi wa Mungu Musa, sasa amepewa neema ya kuongoza Israeli, Miriam alijaribiwa. Alirudi kwenye kuwaza, ni yule mtoto niliyembeba, atakuwaje anajua mambo mengi, asituletee mambo yake, Tumemwambia umekosea mwanamke uliyemuoa. Mungu akasema hamkumwogopa mtumishi wangu, mtu ambaye mimi naongea naye uso kwa uso, wakati wengine naongea nao kwa ndoto na maono. Kwa nini hukuogopa Miriam? Akamtemea mate. Mate ya Mungu yakafanya Miriam kuwa na ukoma. Na kama Musa asingelimwombea, ukoma ungebaki. Punga mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusihi kwa jina la Bwana, ondoa mazoea kwa watu unaowajua, kwa kuwa ni watumishi wa Mungu. Yale mazoea yabaki kwenye urafiki, undugu, kaka, shemeji, lakini elewa na uheshimu alichopewa, la sivyo hakitafanya kazi maishani mwako. Umenielewa? Unaelewa? Wana wa Israeli wangelijua Musa ni nani kwao, wasingelikuwa wanamnung'unikia. Kwa maana Musa aliwaambia, mnavyoninung'unikia mnamjaribu Mungu, kwa sababu mimi sijajiweka hapa. Hii nafasi nilionayo nimepewa tu madaraka, lakini hapa niko kwa niaba ya Mungu. Jamani, mnavyonilaumu mimi, mnamlaumu Mungu aliyenituma. Mnamjaribu Mungu. Mungu anaweza kukasirika. Msifanye hivyo. Punga mkono wako. Siku moja nilikuwa naongea na binti mmoja, yeye anatokea Kilimanjaro. Akaniambia, mchungaji, sisi tulivyokuwa bado Roma, yani tunajua kabisa mambo ambayo padre atakuwa amefanya. Inawezekana kabisa mkawa mnajua hivi vile, lakini watu wanavyomheshimu, watu wanavyompa heshima, watu wanavyomwogopa, akitokea baba paroko, baba padre, hakuna mchezo. Na ndio maana unaweza sasa ukaelewa, sasa umeshaokoka, hicho kitu unakiondoa kwa nini? Ni shetani ana malengo usipokee. Ulivyokuwa unamheshimu mtumishi wa Mungu kabla hujaokoka, ni nini kinakufanya unakiondoa? Kanisani utakuta wa watu waliookoka, kwa kuwa tunasoma wote Biblia, wote tunanena kwa lugha, wote tunaomba. Inawezekana unanyosha mkono, watu wanapokea, wanapona. Inawezekana kuna vitu vinafanyika kwako, unafika hatua unasema nalingana na mchungaji. Sitaki kuisoma moja kwa moja.